Bunduki, wana marisasi, wanajiwekea utukufu, wanajiona sisi ndio wasahihi, sisi ndio chaguo la Mungu. Hakuna chaguo la Mungu, wao ndio waanzilishi wa fujo. Uwezi ukawaibia Watanzania bilioni 700 ukasema kwamba eti kuna amani kwenye nchi. Alafu jana kuna deni lingine jipya tumeliibua. Kumbe tunauza sisi Tanzania tunauza nini inaitwa? Tunauza carbon dioxide. Mimea inatoa carbon, si ndio? Nani? Ni mimea ndio inatoa carbon. So, watu wa sayansi.
Oxygen, oxygen, oxygen.
Mimea inatoa oxygen.
Yeah.
Tunauza hiyo oxygen. Tunauza oxygen sisi. Kumbe tunauza baada ya mamisitu ya Amazon, kumbe na sisi tunauza. Jana nilikuwa namsikiliza mkaguzi mkuu wa serikali. Tumeuza oxygen ya trilioni 3, watu wametia kapuni. Hey, hiyo mpya hiyo baba. Trilioni 3 watu imechia. Trilioni 3 watu wameuza oxygen. Sababu tuna misitu mingi, sijui Serui, sijui wapi, watu wameuza oxygen kwenye kaguzi ya serikali. Nilikuwa naisikiliza jana ile ya dakika 22. Nenda muitafute hapa. Ingia tu YouTube pale, andika mkaguzi wa serikali usikilize. Ina dakika 22.
Alafu sisi wenyewe wagonjwa wanakosa oxygen hospitali, hali ya kuwa sisi wenyewe oxygen tunayo. Kubabeki.
Wamepitia, wameuza hiyo kwa trilioni 3. Mkaguzi anasema hii biashara haina risiti, haina chochote, lakini trilioni 3 wamebeba. Alafu mtu anakuja nani? Kumbe mpaka ile idara ya maji kuna watu wanauza mita hewa na penye kuna sijaikalili pesa shilingi ngapi. Watu wanauza hayo madawasco bila maji baba. Maji uletewi, lakini imepigwa hela ndefu kishenzi. Alafu kuna ingine tena wameiba yale mlikuwa mnayaona yale mamtu ya Marekani yale. Yale alikuwaga anamkamata ule kijana, si alikuwaga anasema free Tundu Lissu. Mnakumbukaga kuna kakisa fulani wa Marekani wakawa wanamkamata jamaa na bastora wakaonyeshana. Mnakumbuka kipindi cha mwaka jana kabla ya uchaguzi pale? Mnakumbuka kuna jamaa alionyeshwaga bastora huko Marekani, Mzanzibari mmoja alienda kumkamata Mtanzania alikuwa anaandamana. Nadhani mnaweza mkamkumbuka hiyo kitu. Jana nimesikiliza tena kwa mkaguzi wa serikali. Kuna jengo la ubalozi la Tanzania liko New York. Wamepangisha watu mle, tumepigwa bilioni 13 dola. Zipigeni hesabu ni shilingi ngapi hizo zimepigwa bilioni 13. Nendeni mkamsikilize mkaguzi wa serikali. Bilioni 13 kwenye jengo la ubalozi la Marekani, watu wameiba hela yote. Sijui wanaweka wapangaji si nini, wamepiga bilioni 13. Mkaguzi anasema za mbele ya rais. Ni jana nilikuwa nasikiliza. Alafu watu mnakuja hapa mnaanza kupigia kelele tone tone. Unapigia kelele tone tone. Bilioni 13. Tena anasemaje mkaguzi? Na watu wanatakiwa wawajibishwe, wale mabalozi na wale waliokuwa kule. Mkaguzi anasema hawa watu wawajibishwe kwa sababu wameichukua hiyo hela cash. Nendeni msikilize. Lakini nani anawajibu? Bilioni 13 ni shilingi ngapi kwa hela ya Tanzania? Dola bilioni 13. Pigeni kwa hela ya Tanzania ni shilingi ngapi? Muone tunavyopigwa. Alafu li mtu limeenda kushikilia tone tone milioni 2, mnaenda eti ndio inafanywa challenge. Milioni 2 ya tone tone mnafanyia challenge, mnaacha mapesa kama hayo. Yaani hii nchi kama tumerogwa tu. Eti mpaka mnafanya maplesi mengi kwa milioni 2 za tone tone. Angalieni hayo mahela ya oxygen, angalia hayo mapesa ya hayo ya mabilioni 13. Dawasco kumbe na yenyewe ni majizi tu yameiba hela nyingi, na yenyewe tutaifanyia maarifa leo jioni, tutaisema vizuri. Nyingi tu. Yaani kuna
Sama.
Naam.
Sama, unapoperuzi kuna vitu vingi sana serikali haijatangaza. Ingia TBL, kaangalie watu walionunua hisa TBL. Nenda kaangalie ndio utaona uozo. Ingia kila zile sekta zote za serikali. Yaani wameuza everything. This motherfucker guys. They sold everything. Just go and check it.
Hii yote inaumiza sana. Kama mnakumbuka kipindi kile kwapi nafunguaga live kipindi kile mwaka jana, ile live tulikuwa tunafungua na Abeli. Kuna website moja.
Kasama, ushatoka kwenye
Kuna website moja Nadhani nitaitafuta, itakuwa imo kwenye simu yangu. Kuna website moja tutaiweka, tutairudia tena. Kuna madeni Tanzania inadaiwa ambayo wameaficha, hawayatamki kwa serikali, mojawapo ikiwa Standard Chartered. Standard Chartered, yani yale makampuni mnaoyaona haya ya kizungu ambayo yako pale nyumbani yanawadai mahela mengi kweli kweli. Kuna kampuni ingine inadai siku zile tulivyokatiwa internet inadai mabilioni na mabilioni. Kampuni ya Maersk ile ya kuleta makontena, Maersk haya makontena mnaoyaona haya inawadai sijui bilioni ngapi kwa ajili ya kukatiwa umeme, kukatiwa internet kwenye kipindi cha Moshi na tisa. Waliathirika, yani makontena yao yalivurugika vurugika, walikosa mwelekeo kwa sababu wale wanaendeshwa na mambo ya internet. Wanadaiwa sasa yale madeni hawataki kuwaambia wananchi, na yenyewe ni matrilioni kweli. Achaneni na ile bilioni 100, achaneni na ile trilioni 114. Wana madeni ya watu binafsi binafsi huku. Sasa deni la Standard Chartered linasikitisha, alilisema hata yule kijana, linasikitisha. Deni la Standard Chartered ni mtoto wa Kikwete alikuwa anataka kukopa hela by force, kampuni ikakataa. Kampuni ilivyokataa ikafungiwa, wakaenda kushtaki huko kwenye hayo makesi ya Ulaya huko. Kuna mahakama fulani yenyewe wewe ukiwakera tu anaenda kule alikoshtaki yule jamaa aliyebebewa ndege. Mnakumbukaga Lissu akasema kuna mtu kakamatwa sijui wapi, watu wakabeba ndege. Kuna mahakama huko watu waga wanaenda tu, ukiona wanakusumbua tu unaenda kule. Umeona? Wanadai Standard Chartered, wanadai mapesa mengi tu. Ngoja ile nikiipata leo nitajaribu kuitafuta au nitamuuliza yule mtu anitumie, niwape hiyo website, mwende mkaangalie madeni tunaodaiwa ambayo wameficha serikali na ile mahakama na hukumu zilishatoka. Nani anaongelea? Huyo Msigwa anaongea? Sikakaa kimya. Kakaa kimya, lakini kuna madeni kweli kweli. Kwenye hii tu huyu tulivyokosa internet siku 4, wanadaiwa matrilioni na matrilioni. Achaneni na ile bilioni 114. Ni ujinga tu. Angalia hapo matatizo yaliyopo. Sasa kuna watu wamezijumlisha zile hela za mkaguzi wa serikali zilizoibiwa zote zinafika trilioni 10. Zinafika trilioni 10. Hizi zilizopigwa hizi za mkaguzi wa serikali zilizokuwa nazitaja zinafika trilioni 10. Sasa watu wanashangaa eti serikali imeenda kukopa trilioni 1 kwenye Benki ya Dunia. Alafu wewe jiulize, unaendaje kukopa benki trilioni 1 wakati bilioni trilioni 10 umeiba? Umewaacha watu wana trilioni 10. Hiyo ndo Tanzania hiyo. Hiyo nimeiona jana hii. Na kuna mtu mwingine kanitumia, kuna mtu mwingine toka Marekani kanitumia kwenye inbox, nilikuwa naiangalia. Ni kweli trilioni 10 zinadaiwa. Yaani zimeibiwa. Amenitumia jamaa wa Marekani, ame draft vizuri tu. Amesema bana, hii hapa, hii hapa uliokuwa unaiongea, hii hapa iko wazi. Trilioni 10 watu wamekula hela. Alafu mtu mnaenda eti kujadili tone tone. Yaani Watanzania tumeshafanywa mazumbukuku kweli. Unajadili tone tone kwa kujadili trilioni 10 hii hapa. Aongee mwingine jamani. Hapa natakiwa niondoke na dakika 26, ndio maana saa 4. Kwa hiyo aongee mwingine. Saa 4.
Na chini huko Nura anakukumbusha gari isije likakuacha.
Kweli kwa
Na dakika nikumbushe na dakika 26 hapo. Kwa hiyo hapa nina vidakika vya kusikiliza.
Hii nchi tuikomboe tu jamani. Yaani nimekuta familia huko Mabibo huko, yaani mtu familia sio ya watu saba sijui wameenda kununua miguu mitano, wamesonga ugali pale ndo wanakula na ile miguu. Jamani, hiyo miguu ina nyama gani mpaka muumwagie ugali mle nao mshibe jamani?
Yaani Emi, unasikia kipenzi?
Eh?
Yaani mi hao wanaokula sijui miguu na ugali, sijui wanaokula kachumbari, sijui wanakula ugali na chumvi, hao wacha wale kubabeki, kwa sababu hao ndo wale mataira ambao niliowaongelea katika magrupu hapa, ambao wanasema ah, bora amani. Sasa wale hiyo amani, wale hizo mbwa hizo.
Yaani wale hivyo hivyo mpaka siku akili itakayowaingia. Yaani katika watu mimi sitamani sasa hivi tuwaongelee ni hao wanaokula ugali wa kurumagia, sijui wanaita ugali na kachumbari, au sio hata kuwaongelea.
Kwanza hiyo miguu ya kuku, hata ile harufu ya kuku unaipata kweli? Kwa sababu limguu linapigwa jua saa yote.
Ah.
Mguu umepigwa jua ule kweli unaipata hata ile harufu ya kuku? Mimi naonaga harufu ya kuku inaenda kwenye mapaja mapaja yale mavidali vidali huko.
Miguu ya kuku ishatembea ishabeba mikosi ya mtaa mzima inavyozurura kwenye mitaa ya mikosi, watu washamwaga uchawi wao mule, wakula miguu yenye mikosi. Ah. Mi watu ambao sijui wenye maisha sijui wanakosa chakula sijui yaani hao sio wa kuwaongelea, hao ni wa kuacha wapigike kimaisha kisawasawa mpaka watakapoongea lugha moja na sisi, kwa sababu ndo hao wanaokuja kukomenti upuuzi hapa. Oh, amani, mnatuharibia nchi yetu. Mimi watu ambao wananiuzi, watu ambao nataka tuwaongelee na watokomezwe, machawa hawa wanaopewa 10,000 20,000, hawa mbwa hawa ndo tunatakiwa watokomezwe na waongelewe. Hawa ndo wanaotuharibia taifa letu, hawa kina Mwampopo sijui sheshe pumbavu gani hawa, masheuchwala pumbavu hawa. Hawa walitakiwa yaani watokomezwe kabisa kwenye ulimwengu, hawafai hata kidogo kwenye ulimwengu. Yaani hawa ndo wanaturudishia nchi nyuma, wanatuharibishia kila kitu. Machawa amekuwa too much Tanzania. Yaani mi naweza kusema Tanzania ndo mji ambao yani kidunia mi naona Tanzania inaongoza kwa watu kuwa machawa. Watu wana machawa wana uchawa upumbavu pumbavu tu muda wote, uchawa ambao hauna vichwa wala miguu. Lakini wengine hawa wenye sijui wana maji kwao hawana sijui sio hata kuongelea, acha wajiongelee wenyewe, sisi tusifocus na wao. Yani kuna vitu mtanisamee, kuna vitu kwa kweli ukichunguza tusivipigie kelele, kwa sababu hivyo vitu tuwaachie wao wanaopitia hizo struggle wenyewe waliokuwa chini wapige kelele wenyewe, kwa sababu wao si wanajifanya kama vile hawapo kwenye ulimwengu. Sasa
Da Saudi, Da Saudi, nikwambie kitu.
ndio kaka, ndio.
Hii nchi wanatuua ni machawa, ulijue hilo.
Sana.
Wanaua Tanganyika ni machawa. Halafu hiyo kazi wanaifanya kwa makubaliano, kwa maelekezo. Ukumbuke Makonda amempiga risasi Tundu Lissu, sawa? Leo Makonda yuko wapi? Si waziri, si waziri. Haya, Mwijaku Baba Levo alikuwa nini? Alikuwa ni chawa wa kuaminika, si ndio? Leo yuko wapi? Bungeni. Tunakuja Manara alikuwa nini? Si alikuwa chawa wa kuaminika? Yuko wapi leo?
Mkubwa sana.
Yuko wapi? Ni kiongozi wa serikali na Okay.
Kiongozi kule kashapewa msemaji wa nini?
Sasa ngoja sasa tuende, subiri kwanza, utaona Mwaipopo kesho kutwa atakuwa ni kiongozi mkubwa, si ndio?
Ata
Kwa sasa ukumbuke huyu nani waziri mkuu anaojifanya waziri mkuu alikuwa ni chawa wa kuaminika, tena muuaji wa kutosha. Kwa sasa hawa watu tuanze kufanya process program, yani programu maalum ya kwanza kupunguza machawa.
Kabisa.
Yani tukipanda kwenye live tukilia, jamani, ushinda kapotea,
Tuanze fatiki fatiki kabani.
Ushinda kapotea, tutangaze na Manara kapotea, hivyo tupige kote kote, na wao wafungue live za kulalamika. Haiwezekani iwe sisi tu
Mi nakwambia ogopa sana
wahalifu
Ushindi, ushindi,
machawa. Machawa ni shida.
eh?
naunga mkono hoja na ninaiunga mkono hoja, naiunga mkono hoja kuanzia sasa tunapoelekea tarehe 8 na shughuli zingine zozote ambazo ziko mbele yetu.
Karibu.
Tarehe 12 sikukuu ya vijana.
Yep.
Hiyo tarehe 8 nafikiri machawa tunajua wanaishi wapi. Ile ile koramu ambayo tuliendelea nayo au tulikuwa tunasema ya kuhusu mafisadi. Mimi ninafikiri sasa nguvu yetu ielekee na kwao pia, kama ambavyo tulikuwa tunapanga kwa mafisadi.
Naunga hoja, naunga hoja. Yaani operation Machawa ianze tena leo, live ya leo kudadadeki operation chawa.
Yaani ianze. Kaka Sama, Shishi Food yuko wapi tangu alivyomchomea banda lake? Anafanya uchawa sasa hivi. Eh?
Nakwambia hivi hawezi hata kale kapimbi kale kalikojitokeza juzi kanaleta leta
Bro Sama, hebu sikia Bro Sama, nikupe Nani kionjo kiboja bro Sama. Yule mtoto Boke alikuwa na sisi, lakini juzi alitangaza rasmi kwamba yuko tayari kutafuta picha ya Ushindi C6 na Mtanzania ahakikishe. Yule mtoto yuko hapo Kimara, kutoka hapa nilipo mpaka Kimara ni kama dakika 15. Amejifungua mtoto ndio kwanza ana siku 13. Hivyo mtoto anatutakia nini? Tukimuwinda tukienda taratibu tukamnyoa atasema kwamba watu wabaya, lakini hajua anaocheza nao, hajua anaocheza nao. Hivi vitu waviangalie kwenye show ya pili.
Kaka Ushindi, mnakumbuka kuna yule dada wa CCM ambaye walijifanya wao sijui watu wa kanisa, wakajifanya kuna kipindi fulani hapa kuna dada fulani mpaka wakampiga, walimfumua, alimpiga mpaka leo tunamuona uchao wake wa Kisenge kapotea,
Hatutakubali, hatutakubali.
Yule alienda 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 Roman
hayupo.
Aliyejifanyaga Mkatoliki.
Catholic yule. Yeah.
Ehe, alipigwa kichapo yule, alipewa kichapo takatifu.
Alijipiga mkorogo, amempiga mpaka mkorogo ukajulikana.
Haya, yupo leo uchawa anaufanya. Mi nakwambia sasa hivi operation ni kutokomeza machawa. Machawa ndo anatuharibia.
Yaani haya tuyatokomeze haya machawachawa ambao mnajua nyewe mko huko ground, mnawajua wapo kabisa na mnawaona. Ah, msiwaache
Ah, hakuna kuwaacha.
Sama, Sama, Sama. Yule dogo anaishi hapo hapo nani Kimara hapo hapo Kimara kati. Anakula matembele tunamuona. Kumbe alipoenda alipotekwa na washenzi wamemtia mimba ndo akajifungua juzi. Na anaendelea kufanya nini? Kututangazia kututeka. Sama, waambie kabisa lawama hatutaki. Tutaminyana humu humu na tutakomeshana. Lawama hatutaki. Sio kama tuko mbali. Habari za kusema sisi wa Tanzania tutajuana mbele, lakini hawa wajinga hawa wakiendelea kutuambia tutawajua.
Na hata hawa machawa ambao wapo nje ya nchi hawa, kaka Ushindi, hawa nao pia tutadili nao, hao mbwa hao malaya kina Ledi nao hao maana hao wote pia machawa.
hawa hawa walio hawa walioko kwenye nchi za Ulaya ni rahisi sana, kwa sababu wale wakina Makrista wale makina Makrista wale bunge la Ulaya watu
Kuna machawa hawa rahisi sana.
Sasa
watakaowakilisha tu. Kwa mfano kama huyu dada Uhuru huyu akiamua kuwaandikia barua mabalozi ni rahisi sana yaani machao walioko Ulaya kukamatwa. Yaani kwa mfano kama hivi zile, kwa mfano kama yule wa Denmark anakujaga kwenye live yetu hapa, balozi wa Denmark, Sweden. Kwa hiyo vitu kama hivi mkiwaandikia barua bana, kuna watu wanakaa Europe wanashirikiana na serikali haramu kuteka watu na kuwaua. Ukipata evidence, kwa mfano kama zile live zao una rekodi, unamuonyesha sura, unaangalia, unasema na anachokisema na picha iliyowekwa. Ah, mbona niwaagieni mwalimu hiyo faster tu.
Yaani kasema
Faster.
rudia
mimi mimi nina mpaka video ambao waliweka picha zangu na namba zangu za simu niko nazo, niko tayari. Yani kwanza nishazipeleka, niko tayari kumpatia mtu mwingine na yeye azipeleke kutoa mashtaka.
wengine, kuna wengine juzi
Ikifikia hiyo stage, yani hiyo watakwenda na maji tu. Hiyo stage nini stage tu.
Yani hii ni sisi tu tunazembea, lakini ni kitu kidogo sana.
Da Saudi iko hivi. Sama, umesema kama washtaki kama serikali ya Tanzania. Hapana, usiataki serikali government nzima, unamwataki mtu ambaye amefungiwa kwa sababu ya uuaji. Si Mafwele ndo anawatuma Mafwele, na Mafwele amepigwa bani nani huko nchi za wenzetu. Yaani wewe pale unambamikizia the personal case kwamba ndio anaagiza hawa watu wote, anaagiza huyu na huyu na huyu na huyu na evidence ya kilichofanyika tunabandika pale, na maana huyu sasa, hawa watu wanatafutwa the personal case ya hilo tuliweke sawa. Serikali itakuwa ni nani process kubwa mpaka uwe na evidence kubwa.
kuna wengine
Hawa tutawashtaki kwa sababu ya Mafwele amefungiwa mpaka Marekani asikanyage, anaendeleza kutumia vijana walioko nje na ndani ya nchi, kutumia watu waendelee kutaja watu wauawe. Ndio hivyo.
Kuna wengine juzi wanasema yani wanaenda huko laundi, yani wamekabidhiwa. Kuna vijana wamekabidhiwa, wengine wako laundi kuonyesha yani vikundi nani ukuta wanaongelea ongelea tu hivi masuala sio ya nini, wanachomesha yani wanawakamata vijana, anasema tumepewa noa tunatembea nazo. We Gasaya hapo umefuata nini hapa? Hizo hasira si za kwetu, kwani za kwako? Umeona kwamba wamepewa gari wanatembea na noa ambayo haina plate number, wanaenda tena wanakuja kabisa, ukienda trip wanakuja pale kusema pale kwa Lelina tumewakamata vijana huko, nakwambia tumewapiga tusizani kama watapona, tumeenda kuwatupilia huko. Wanasemaje yule Dayoni anasemaje na yule Ledina, chongenisheni mimti, yani inakuwa kama minani midude, sitaki kutukana, kama midude Ya wanaume, alafu mkiwakamata kwanza mnawafila nayo, alafu ndo mkimaliza hapo mnawakung'uta, alafu mnaenda kuwatupilia huko, hata wakifa potelea mbali huko huko, uweni tu, yani wananani kabisa, wamekabidhiwa, yani vijana wamekabidhiwa.
Anaongea hivyo kabisa huyo.
Chukueni hizo, chukueni hizo rekodi, hizo rekodi chukueni.
Video mimi nitaiposti. Mimi naiposti hiyo video naiposti.
Bwana, hivi hawa
Yani wanasema kabisa wachongeshe miti wawe wanawafila nayo, alafu mtokapo mnawapiga, mkimaliza hapo kawatupilieni huko wakafie mbali, mnaenda kutupa huko.
hivi hawa jamaa aise.
Kwa watu wanaokaa Ulaya, hiyo ni rahisi kumshtaki kupitia hayo maelezo yake, rahisi sana. Ni sisi tu hatujawa serious.
Unajua Tanzania itakapokombolewa taifa letu, unajua watu wengine wanajiweka mazingira mabaya sana, wanajitengenezea maisha, wanajitengenezea vitanzi wakiwa wanatembea hivi, wanajua madhara yake hivi, hawajui kabisa. Sasa hivi Tanganyika inaenda kupata uhuru, hawaoni kabisa, hawaoni kabisa. CCM tayari ishaisha, hawaoni kabisa, hawaoni kabisa, hawajui alama majira na nyakati. Kweli kweli inafikia hatua mimi hata itokee vipi, hata nitishwe kiasi gani, hata nipewe pesa kiasi gani, I never, yani hakuna kitu kibaya msifanye ndugu zangu. Hata hizi harakati mtu uamue kuziacha kwa wewe binafsi, hata ukamatwe, don't do that shit to point somebody. Yaani msifanye kabisa. Yaani mtu anayefanya kumshambulia mtu au kikundi cha watu ambao walikuwa wanapigania haki au wanaopigania haki ni makosa makubwa sana wanayafanya, kwa sababu huwezi ukapanga uovu kwa mtu ambaye wa haki. Hiyo hata Biblia imesema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Na mpango wa namna hiyo huwa haufanikiwi hata siku moja. Huyo anayesema kwamba achongewe sijui hivyo hizo miti itaingia kwake for sure, kama Mungu aishivyo, kwa sababu watu wote walioko hapa wanaoongea hapa hakuna ambaye anaongea labda uongo au anaongea kitu cha kutunga. Samia ameua, CCM wameua, CCM wameteka. Sasa hivi nchi yetu tulikuwaga tukiangalia zile movie za kina Rambo wanaokoa mateka. Sasa ni nani atatokea Rambo kwetu atuokolee mateka? Jamani, tuna jeshi la wananchi wa Tanzania, hakuna hata komando mmoja jamani akajitoa, hakuna hata jenerali mmoja eh.
Nani na Raymond, Raymond da mwana yupo hapo au da mwana
Damwana yuko hapo.
au amelala? Okay, kuna message yako kwenye inbox nimekutumia da mwana.
Okay.
Walikuwa wanaomba nirudie hii mada.
Emi, kuna mtu anakwambia yes hapa chini. Huyu anajiita UK Police.
Yaani iko hivi, kuna vijana wamepewa magari za Noah, wamepewa na UVCCM, wanatembea nazo kuwateka vijana hao wanaopambania haki. Siku hiyo wamepanda pale kwa Ledina, yani wameenda wanakamata vijana, wanawapiga huko, wanawaua, wanaenda kuwatupa huko wanavyojua wao. Maana kabisa mimi nimerekodi, nitaiposti kwenye akaunti yangu, nimerekodi kabisa, wanawakamata wanaenda kuwatupa huko. Na siku ile nani Lady Nana huyo Dayoni wanasema hivi, chongesheni miti, mkiwakamata muwafile nayo kwenye mikundu, muwafile nayo, muwapige, mkimaliza hapo kawatupieni huko huko mnakojua kwenda kuwatupa. Mmeelewa Watanzania, Watanganyika, mmeelewa? Yaani wamesema wachongeshe miti ili wawe wanawafila nayo, afu muwapige, mkimaliza kuwapiga mkawatupa huko mnapojua kwenda kuwatupa. Kwa hiyo wanasema kabisa hapa tumetoka raundi, tunaenda tena raundi na gari yetu haina plate number. Tena wanasema safi sana, safi sana, vijana ndio mnaotakiwa kupambania nchi, nendeni tena raundi nyingine.
Shetani Shetani kishapita.
Imeeleweka jamani?
Ah,
Inaeleweka, inaeleweka.
Live imerogwa ghafla.
Hawa mbwa akaunti yangu moja wameipiga bani. Ah, kulaleki. Mrs. Wolf, karibu.
Mdudu gani kapita au ndo maneno yanaumiza? Twendeni nalo, pandeni juu. Kuna mtu hapa kaomba request. Jamani, Kwizi kapanda. Jamani, Kwizi alikuwa anaomba kupandishwa. Kwizi, hebu omba.
Alafu watu hawajui au wanaharakati walioko nje, alafu wanaongea mambo haya. Unajua iko hivi, watu wasifikirie jinsi Tanzania ilivyo wakafikiria na nje iko hivyo hivyo. Yaani wewe ukiwa mwanaharakati alafu unapambana na wanaharakati wenzako alafu unazungumza maneno
Alafu unapambana na wanaharakati wenzako.
Naona unazungumza maneno ya kudhuru watu na uko katika nchi za demokrasia, nchi zenye uhuru. Kwa hiyo tuweni makini sana, tuweni makini sana tunapotoa kauli zetu, hata kwa kuwaataki watu wengine kama tuko nje. Unajua sheria za nje na sheria za ndani zinakuwa ziko tofauti. Huyo dada aliyesema hivyo, mi namuonea huruma sana, kama kweli kazungumza hivyo na katoa hivyo ni evidence is very dangerous for her, is very dangerous for her. Awe na ulinzi, awe na ulinzi wa kutosha.
Ya, sio kwamba ulinzi tu kaka Raymond. Hakuna mlinzi kwenye nchi za Ulaya kwa mhalifu. Mhalifu hana ulinzi. Mhalifu inabidi uwe na fakti za kujitetea. Umesikia kaka Raymond? Tumelizungumza hili toka jana. Tumelizungumza hili toka jana. Hakuna watu, hakuna machawa ambao ni rahisi sana kuwa kudili nao kama machawa ambao wako nje. That is simple issue sana. Sema hatujawa serious kuhusu swala hilo. Kwanza nimpongeze sana Sama. Sama ndio amemtokomeza nani? Mwijaku. Sama na Mtanzania. Sama na Mtanzania wamemtokomeza Mwijaku. Wamepiga sana nondo kipindi cha Mo 29 kuhusu Mwijaku na nani huyu? Mwijaku na nani? Mwijaku, Manara. Hawa ndio wametokomezwa na sauti za Sama na nani na Mtanzania. Hawa watu wamebaki kimya, inaonekana wameambiwa kwamba haya mambo ya siasa sio mazuri sana kuongea ongea. Sasa kuna watu ambao inaonekana bado wanaona kama wao inawezekana kuwa machawa. Niliongea jana kuhusu swala la hawa machawa ambao wako nje. That is simple issue, simple issue, simple issue. Tofauti na hawa ndani. Hawa ndani tunaweza tukateseka sana kwa sababu mahakama za ndani zinawatetea wale ambao wanawaumiza wapigania haki. Yaani kwamba mimi leo hii nikimfungulia kesi Boke kwenye mahakama za Tanzania au nikienda polisi kufungulia Boke kesi, mimi ndo nitakamatwa. Ushanielewa? Sasa hawa wa ndani dawa yao kudili nao ni kuwamwagia ndoo za mavi. Ushanielewa? Mimi nashangaa kwa mfano watu wote wanajulikana wapi wanakaa. Yule Yona Chalinze anaonekana umo si Magomeni, Kinondoni, anaonekana umo. Hao wakina nani hao wakina Mwaipopo. Mtu kama Mwandambo yuko Mbeya kule uzunguni. Yupo tu anazurura zurura tu. Alafu anakuja kutukana viongozi wakubwa, seniors, viongozi wakubwa wa chama ambacho sisi tunakiamini, anawaita mashoga. Ndio maana mimi jana nilisema tunavyokuwa tuna uwezo wa kudili na hawa vidagaa ndivyo ambavyo tunaonesha userious wa kwamba tunaweza kudili na nyangumi. Mtu kama nani mwingine, mtu kama tuseme wako, kuna Yona wa Chalinze, kuna huyu nani Mwaipopo, kuna huyo nani Mwandambo, kuna yule Yeriko Nyerere. Yeriko Nyerere anajulikana anakaa Kigamboni kule Mbutu. Ushanielewa? Anajulikana anakaa kule Kigamboni Mbutu. Na kwamba sio kwamba anakaa Kigamboni kule Mbutu, pia huwa anapiga naye misele. Maanake anaonekana Kariakoo, anaonekana Temeke, anaonekana Tandika. Mimi sisemi watu hawa wauawe, siafiki, kwa sababu mimi ni mpigania haki, ana haki ya kuishi. Hawa watu inabidi waadabishwe, wapigwe hata viboko, wamwagiwe hata mavi ya nini, ndoo za mavi. Watu wawazingira hao wapige viboko, warekodi. Mimi siafiki kwamba mtu yagharimu maisha yake, kwa sababu mimi ni mpigania haki, naheshimu haki yake ya kuishi, lakini siheshimu ujinga wa kuwadhalilisha viongozi waandamizi wa chama ambacho wananchi tunakiheshimu. Tunavyokuwa tuna uwezo wa kudili na hawa vidagaa, ndivyo ambavyo tunaonesha userious na nyangumi. Kwa sisi watu ambao tuko ndani, ambao hawa ni majirani zetu, tunawaangalia tu. Tuseme kwanza sisi ndio tunasapoti pia uchawa. Yaani kama wewe unaishi karibu na chawa, unakuja hapa kwenye live unalalamika kuhusu chawa, wewe mwenyewe pia ni mojawapo kusuggest chawa. Kwa nini umeshindwa hata kurusha ndoo ya mavi kwenye mlango wa chawa? Narudia tena, mimi sisemi watu wauawe, sisapoti. Mimi ni mpigania haki na heshimu haki ya kuishi, lakini hawa watu tumeshindwa hata kuwashambulia shambulio ambalo litawafanya wawe na adabu. Mtu unakaa karibu na Mwandambo kisa unakuja kupiga nondo. Unakaa karibu na Mwandambo unakuja kupiga nondo hapa, unatoka povu kweli. Mwandambo anatukana viongozi waandamizi wa chama ambacho tunakipenda, chama ambacho kimesimama kwenye cause na values. Nenda hata kwenye mlango wa Mwandambo, chukua chupa nani, ndoo ya mavi, rushia. Chukua hata chupa ya mkopo, rushia. Mfuate hata Mwandambo. Vijana Gen Z mna nguvu, wengine mnapiga jimu, bado misuli na nguvu. Mfuate Mwandambo, piga makofi. Alie atoe chozi kidogo kama ambavyo anatoa chozi mama zetu ambao wamefiwa watoto wao tarehe 29. Huyu Mwandambo apigwe makofi. Usimuue, piga makofi. Kama unampiga ngumi usimpige kichwani. Piga makofi au tafuta bakola, tandika matako yale. Lakini kama tunashindwa kudili na hawa vidagaa, inaonyesha kwamba pia hatupo serious pia kwenye kudili na nani na nyangumi. Sasa kama Mwandambo anatushinda, Samia tutamwezaje? Hawa kina Yona Chalinze. Mimi nakupa big up sana Sama. Sama ulidili sana, yani Sama kipindi cha nyuma alikuwa akipiga nondo, lazima mgusie Mwijaku, lazima mgusie Steve Nyerere. Hao watu ndio walikuwa wanawagusia. Alipiga sana wakina Mtanzania, walipiga sana nondo. Hawa jamaa sasa hivi wamepotea. Mwijaku, haya maandamano ambayo yanaandaliwa haya, ingekuwa miaka ya nyuma angekuwa anapiga biti sana. Kwa tunahitaji tudili nao. Mwandambo anajulikana, anakaa Uzunguni Mbeya. Yeriko Nyerere anajulikana, anakaa Mbutu Kigamboni. Hao wakina nani hao wakina Mwaipopo wanajulikana, wanakaa Goba. Na sio kwamba wanakaa maeneo tu, tunakutana nao mjini. Yaani wewe unakuja hapo unapiga nondo, unakutana na situation ambayo inabidi umrushie ndoo ya mavi Yeriko Nyerere, unapita tu au unamchekea chekea. Hawa watu lazima wajue kwamba jamii tunachukia, tuna uchungu na ndugu zetu waliouawa. Tuna uchungu na serikali ambayo inatuwinda kila siku. Lazima tuwe serious na hawa watu. Hatusemi tukiwa tunadili na hawa watu eti tumesimama kwenye harakati kubwa. Hapana. Lengo letu bado kubwa ni lile lile. Hatutaki kuongozwa na serikali ambayo imeua ndugu zetu. Hatutaki kuongozwa na serikali ambayo kila siku inaongeza deni, lakini kuongezeka kwa deni hakuendani na maisha yetu. Yaani wewe baba mwenye nyumba unakopa hela, lakini ndani unalala chini ya kitanda, unalala chini, haulali kitandani. Alafu unasema mimi nimekopa. Huo mkopo unakusaidia nini? Yaani kwa lugha rahisi tu ni kwamba mimi Quiz nina familia yangu, nimekopa milioni 10. Ukija nyumbani kwangu uone kwamba mimi naendana na ukopaji wangu. Sio mimi nimekopa milioni 10, unakuja nyumbani kwangu unakuta nalala chini kwenye godoro. Nimekopa milioni 10, unakuta watoto wangu wanakula matembele. Nimekopa milioni 10, unakuta nimevaa yebo yebo zimetoboka. Nimekopa milioni 10, unanikuta nimevaa suruali inaonekana makalio. Yaani ndugu zangu, hatuwezi tukaongozwa na serikali ambayo inakopa deni kubwa, lakini hilo deni haliendani na maisha yetu.
Lazima tuwe tuna hasira, na ndio maana mimi nashindwaga kuelewa. Kuna Mtanzania anasema eti yeye hataki kujihusisha masuala ya siasa. Yaani kuna Mtanzania anajinasibu, yani anaona ni sifa kwamba yeye hataki kujihusisha na masuala ya kisiasa. Yaani kuna Mtanzania yeye anaona ni sifa, yaani anaona ni ufahari kwamba bwana, mimi bwana mambo ya siasa hayo bwana mimi sitakaji. Kuna mtu yani unajiuliza, yani Mwenyezi Mungu kweli ana upendo. Mwenyezi Mungu anaumba kiumbe ambacho kinakuja kuto kuthamini umuhimu ambao Mwenyezi Mungu ameupa. Narudia, Mwenyezi Mungu kweli ana upendo. Anaumba kiumbe ambacho hicho kiumbe kinashindwa kubeba umuhimu ambao Mwenyezi Mungu aliupa. Mwenyezi Mungu alituumba duniani hapa sio kuja kushangaa shangaa. Mwenyezi Mungu ametuumba hapa duniani sio kuja kumshangilia Samia. Mwenyezi Mungu ametuumba hapa duniani sio kuja kusindikiza familia ya Kikwete, familia sijui ya Majaliwa, sijui familia ya nani. Mwenyezi Mungu ametuumba kwa kusudi. Lengo la kukuumba wewe Mwenyezi Mungu sio kwamba uzaliwe uishi ufe, pumbavu. Lengo la kukuumba Mwenyezi Mungu wewe ni kwamba ubebe kusudi na ujenge legacy. Uoneshe kuna kiumbe kishawahi kuishi. Na ndio maana hata mti unavyoota nyikani, umenielewa, hauishi kukaa tu, unatikisika, unatoa matunda. Kusudi la kutoa matunda ili kuendeleza kizazi kingine. Sasa mtu anakuja hapa anasema, mtu anasema oh bwana, mimi mambo ya siasa bwana, huwa mimi sishiriki, mimi sipendi. Anaona kama sifa. Anaona kama sifa. Mwingine anakuambia oh bwana, mwacheni tu mama amalize miaka yake, si miaka ijayo tu itakuja kufanyika uchaguzi. You are serious? Hivi unaona miaka 5 ni miaka midogo sana? Miaka 5 unaona ni miaka midogo. Mtu mwenye miaka 95 sasa hivi baada ya miaka 5 atakuwa na miaka 100. Can you imagine? Mtu mwenye miaka 88 baada ya miaka 5 atakuwa na miaka 93. Mtu anaona like any, anaona kama miaka 5, kama mimi hapa sasa hivi nina miaka 40, baada ya miaka 5 nitakuwa na miaka 45. Nina miaka 50, baada ya miaka 500 nitakuwa na miaka 50. Alafu sema bwana, nyi mwacheni tu mama atawale, baada ya miaka 5 si kuna uchaguzi utafanyika. Ukifika uchaguzi tukisema okay sawa, tumekubaliana huyo Samia akae miaka 5, lakini sasa uchaguzi ushafika, Samia yeye miaka 5 yenu ambayo mlisema akae ashakaa. Haya sasa tunataka reforms, tupate uchaguzi ambao kweli tulikaa kimya. Tulikaa kimya, mlituambia kwamba tusubiri Samia amalize miaka yake, tulikaa kimya. Imefika sasa uchaguzi, tumekubaliana sasa. Sasa hivi ndio tunaanza kusumbua. Hatujasumbua kweli ametawala. Sasa hivi ndio tunaanza kusumbua. Huu uchaguzi ushafika. Tunaomba reforms za uchaguzi, tunaomba reforms za uchaguzi ili uchaguzi ufanyike sahihi. Tulikubaliana na nyie kwamba tumekaa miaka 5 ili atawale mama yenu. Haya sasa, hii miaka 5 imeisha, tunaomba uchaguzi ambao ni free and fair election. Kama mtokubali, sisi hatuingii kwenye uchaguzi. Mnaanza mnatufungulia kesi ya uhaini. Yaani kesi za uhaini 2030 mtatufungulia tena. Yaani can you imagine kuna watu wapumbavu na wajinga wana mentality hii. Watu wa sheria kuna kitu wanasema kwamba justice delayed is justice denied. Yaani haki inayocheleweshwa ni haki inayenyimwa. Ukiona mtu anasema bwana nitakupa, nitakupa, nitakupa kesho, kesho kutwa, nitakupa, nitakupa, huyo maana yake hakupi. Kwa hiyo hamwezi mkasema oh bwana mwacheni kwanza mama. Kwanza tumwache atawale hii miaka 5. Ana uhalali gani wa kutawala hii miaka 5? Ana uhalali gani wa kuchapa hii miaka 5? Goldiga, hizo nani, hizo message ambazo unaandika kaka, hizo sehemu yake. Kuna mtandao unaitwa Discord. Tusiwarahisishie watu wakatuletea statement kwenye public. Hizo message ambazo unaandika kaka, ni vizuri zitumike Discord. Tusio tunaji contradict. Lazima tuwe smart.
Mr. Quiz, Mr. Quiz. Samahani sana na nimekuingilia. Nilikuwa naomba kitu kimoja. Mimi binafsi unaponiambia kuhusu vitu tukaongelee Discord, mimi sijui hata kuitumia Discord. Sasa hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Umesema tuwapige makofi. Yaani leo nikutane na mtu aliyesema atagawanya watu vichwa, tumpige makofi. Mimi kwangu mimi binafsi, mimi nasema tu kwamba wanaharakati au wananchi au Watanganyika, kila mmoja atalipwa sawasawa na alivyojikomiti, kwa sababu yule Yona wa Yohana, yule anayejiita Yohana yule wa Chalinze yule, yani watu kama wale natamani yani muda mwingine sio kwamba umeona wale watu wanakuwaga makatili wale, sometime wanamng'oa mtu, wanamkata mtu ulimi, sio kwamba wanapenda, sio kwamba wanapenda nikutane na yule nimwache tu hivi hivi tu makofi tu. Yani kuna namna ambavyo umesema Discord, ngoja tu nisiongee tu ni ameze, but mtu kama yule hastahili makofi.